Karibu Tuzo Online.
Moja ya vikosi ambavyo vilikuwa na majeraha wengi sana, kina Tadeo Lwanga, Chris Kope Mutshimba Mugalu, Pape Ousmane Sakho, Sadio Kanoute, Mzamiru Yassin, wote hawa wachezaji muhimu katika kikosi cha Simba, lakini walikuwa majeruhi. Sasa taarifa rasmi kabisa kutoka ndani ya klabu hiyo kupitia app yao rasmi ambayo wanaitumia, na kikosi kimerejea rasmi mazoezini baada ya mapumziko ya takriban siku 4, ambapo kikosi hicho kilikuwa kimewapa wachezaji wake kutokana na mapumziko ya mechi za kimataifa ambazo zinaendelea, wachezaji wengi wakiwa wameitwa kwenye timu zao za taifa kwa ajili ya kuwania tiketi za kufuzu mashindano ya kombe la dunia. Sasa kikosi cha Simba kimerejea na kwa hivi sasa tunajua kwamba kocha mpya ndani ya klabu hiyo Pablo Martin Franco naye amekwisha tambulishwa, japo bado hajafika nchini, lakini rasmi ndiye kocha mkuu katika klabu hiyo. Kikosi kimerejea na kilianza na mazoezi ya kwenda gym asubuhi na baadaye wakifanya mazoezi ya jioni yale ya uwanjani. Wachezaji watatu ambao walikuwa majeruhi katika kikosi hicho, Sadio Kanoute, Pape Ousmane Sakho na Mzamiru Yassin. Wachezaji hawa majeraha yao yamepona na sasa wamerudi uwanjani wakiwa fiti 100% kwa ajili ya kuitumikia klabu ya Simba. Kanoute na Sakho wameanza mazoezi ya pamoja na wenzao, wakati Mzamiru Yassin akijiunga na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa ajili ya mechi ya kufuzu fainali la kombe la dunia dhidi ya DRC Congo, pamoja na ile mechi dhidi ya Madagascar. Kikosi kimerudi mazoezini baada ya mapumziko ya siku 4, ambapo kiungo Tadeo Lwanga yeye bado anauguza jeraha na amepewa mapumziko ya wiki 2 na kabla ya kurejea uwanjani rasmi kuitumikia klabu ya Simba. Tadeo ambaye ni raia wa Uganda, injinia huyu anatarajiwa kurejea kabla ya mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting katika uwanja wa CCM Kirumba ambao utafanyika Novemba 19. Wakati mshambuliaji Chris Kope Mutshimba Mugalu ataendelea kukosekana sababu ya jeraha linalomsumbua kutopona vizuri, hivyo huyu amepewa muda zaidi ili aweze kuwa fiti kwa ajili ya kurejea katika kikosi cha Simba. Mazoezi ya Simba wameonekana kupiga pasi nyingi kweli kweli, na wachezaji hao wakirudi katika kiwango na morali ya hali ya juu wakiwa wameungana na wachezaji wenzao. Mmoja wa wachezaji ambao washabiki wadau wanatamani kumwona sana uwanjani ni Pape Ousmane Sakho ambaye alionekana ana kitu kwenye mechi ambazo alicheza. Sasa tusubiri kuona kama kwenye mechi dhidi ya Ruvu Shooting ataanza ama la, lakini amerudi kwa kasi kwa ajili ya kuitumikia klabu ya Simba. Tuandikie maoni yako juu ya taarifa hii nzuri kwa wadau na mashabiki wa Simba wakiwa wamerejea wachezaji wao kutoka kwenye majeraha. Hii ni Tuzo Online. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.